Ni kilio na simanzi kuhusu mtoto Anna aliyefichwa kuhusu kifo cha wazazi wake na ndugu zake watatu. Hatimaye Anna Zambi mwenye umri wa miaka 16, binti aliyefiwa na wazazi wake wawili na ndugu zake watatu waliopata ajali wakati wakienda kwenye mahafali yake huko mkoani Kilimanjaro Oktoba 16. Jumamosi Novemba 16, naye akafahamishwa kuhusu vifo hivyo. Amewasili nyumbani kwao Goba jijini Dar es Salaam akitokea shule ya sekondari Martha Teresia baada ya kumaliza mitihani yake ya kidato cha nne. Wazazi wake Livingstone Zambi na Winfrida Limo na wadogo zake watatu Lulu, Andrew na Grace walikufa katika ajali hiyo baada ya gari walilokuwa wakisafiria kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha wilayani Handeni mkoani Tanga.
Aache tu kuweka Sasa angeachia hapa jamani.
Anna ambaye hakuelezwa chochote na hata alipomaliza mtihani yake pia hakuambiwa mpaka leo alipofika nyumbani na kupewa habari hizo. Ndugu zake walipata wakati mgumu kuhusu jinsi ya kuanza kumpa faraja.
Kwa ajili ya ushenzi wangu baba, nimesababisha mtu wako ameondoka. Mama, umetubeba miezi 18. Haya ndio malipo tunayokulipa mama yangu, tunakulipa kaburi mama. Mama, ulituzaa ili uje uvune matunda yetu, ulitamani kushuhudia na vitu vyetu, ila mama, nimebaki peke yangu.
Aache tu kuweka kwengine. Sasa angeachia hapa jamani.
Achia baraka ya kufaulu darasa la nne, nami natumaini nitafaulu kwa mvua yangu mdogo wangu. Niliona matokeo yako, lakini haujafanikiwa kuyaona ya kwangu. Lulu, Lulu, ewe Lulu, ung'ae uendapo kama jina lako.
Jamani.